Habari, mimi naitwa Dr. Merry. Kama kawaida tunaendelea na madarasa ya miti katika mazingira yetu. Namshukuru Mungu kwa kuniamsha siku ya leo. Tumeonana tena katika video hii na tunaendelea kufaidika na madarasa yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, na kuomba bonyeze neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zangu ambapo nitakuwa natoa madarasa yangu kila iitwapo leo. Leo nitaenda kufundisha elimu nzuri, elimu nzuri sana. Na kuomba ushare video hii ili wengine nao iwafikie waweze kufaidika nayo. Pia ulike na kucomment, toa maoni yako ili tuende kueleweshana vizuri katika mimea tiba ya asili kabisa. Leo tunaenda kufaidisha somo zuri la mmea wa muhina. Muhina unajulikana kama ni mti wa urembo kwa wanawake, lakini vile vile muhina unasaidia kupunguza magonjwa na kutibu magonjwa mbalimbali. Magonjwa mbalimbali kama kusafisha mwili, kuondoa sumu mwilini na kadhalika. Kwa hiyo unaenda kufaidika na somo zuri la mmea wa muhina. Twende ukaone faida zinazotokana na mmea wa muhina. Nataka kukuonyesha namna ya kutumia mmea wa muhina kama unavyoonekana hapo katika video. Huu hapa ni mmea wa muhina. Mmea wa muhina una faida nyingi nyingi sana. Leo naenda kukuelezea kwa uchache faida zake na namna ya kutumia ili ikusaidie changamoto zako. Kwanza kabisa, chuma majani kiasi cha mkono wako, nenda kayaloweke yale majani yalale. Kesho asubuhi ndo uanze kuyatumia hayo majani. Majani ya muhina unayatwanga, unaacha yalale katika chombo chako. Kesho asubuhi utaanza kutumia kwenye kikombe cha chai au kikombe cha kahawa. Utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja. Faida za haya majani au majimaji yatokanayo na majani ya muhina: kama una tatizo la figo, majani haya yatakusaidia kuchuja sumu katika figo. Na pia vile vile kama una maradhi yatokanayo na njia ya mkojo kama UTI, majani ya muhina yatakusaidia wewe kusafisha njia ya mkojo na hutajisikia tena masuala ya kwenda chooni mara kwa mara yataisha. Na pia kama una majeraha ndani ya mwili, unakuwa na majeraha vidonda, tumia haya maji ya muhina kunywa asubuhi na jioni, yatakusaidia wewe kuponyesha yale madonda ambayo yako ndani ya mwili wako. Na pia majani ya muhina haya yanasaidia kuboresha ngozi. Ngozi inakuwa nyororo na inakuwa soft ukipendelea kuyanywa mara kwa mara. Kwa wale ambao wana matatizo ya ngozi, una shida ya ngozi, ngozi inakuwa na harara, inakuwa inakusumbua, inakuwa inachanika chanika. Na pia kwa wale ambao wanakuwa na chunusi sana, pia maji maji ya huu mmea wa muhina yanasaidia kubalansi homoni, yani homoni zako zina balansi ili usiendelee kuwa na chunusi kwa upande hasa wa wanawake. Na pia majani ya huu muhina yana faida katika kurudisha hamu, yani unakuwa unajisikia hamu ya tendo la ndoa, basi yanakusaidia kusafisha kizazi na kukuweka sawa kwenye masuala ya uzazi. Pia majani na majimaji ya huu muhina yanasaidia kwa wale ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Ukiyanywa mara kwa mara na kusaidia wewe kuondokana na shida ya vidonda vya tumbo. Kwa hizo ndo faida za mmea wa muhina. Yatumie vizuri kama nilivyokuelekeza. Utatwanga, utaacha mpaka asubuhi ndipo utaanza kuyatumia kwenye kikombe cha kahawa. Utakuwa unakunywa asubuhi na jioni ili iweze kukusaidia wewe kuondokana na hizo changamoto zako ambazo nimekutajia hapo. Pia majani yake ya muhina ni urembo. Kama unavyojua hina ni urembo katika kucha. Kwa hiyo unaweza ukautwanga na kuweka katika kucha na ukawa mrembo, na usitumie rangi za kupaka mkononi, ukawa unatumia tu mmea wa muhina katika kutengeneza Kucha zako zionekane zina. Hizo ndo faida zinazopatikana kwenye huu mmea wa muhina. Kwa hivyo utumie vizuri uweze kukusaidia changamoto yako na uweze kupona kabisa. Na pia ikiwa wewe unahitaji kuangaliziwa shida zako, unataka kupigiwa ubao, kuangaliziwa nyota yako, unataka kuangaliziwa mahusiano yako yanakusumbua, unataka kuangaliziwa ni nani wa kuendana naye kwenye mahusiano, na pia unataka dawa za biashara, unataka dawa za kufunguliwa nyota, unataka chochote kuhusiana na tiba asili, nitumie ujumbe kwenye alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp, unaweza ukanipigia na pia ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp, tukaongea vizuri na nikakuhudumia popote ulipo na nikakuelekeza changamoto yako unaweza ukaitatuaje hapo ulipo na naweza kukusaidiana vipi katika hiyo shida yako. Tutaonana katika video nyingine, nikutakie siku njema. Bye.